Sasa tupitie tu majibu ambayo ninayo kuhusu athari ya vita katika nchi ya Wahafidhina. Kwanza nilikuambia watu kuuawa, watu kuacha makwao na kukimbia maisha yao. Kwa hivyo watu kuacha makwao na kukimbilia maisha yao, huku kupoteza mali, kwani waliokimbia makwao na kila walichokiacha kiliteketezwa. Kwa hivyo ni watu kuacha makwao huku wakipoteza mali. Pia kuna kuporwa kwa maduka ya Kihindi, Kiarabu na Waafrika wenzao. Nne, kuna misafara ya wakimbizi ikawa kwenye barabara na michoro na vichochoro vya Wahafidhina. Na nilikuambia wakati unapeana lazima utoe mfano, si ndio? Wa muhusika. Pia kuna mizoga ya watu na wanyama kutapakaa ovyo. Kuna magofu ya jumba yaliyoteketezwa kwa moto, kwa mfano lije jumba la Ridhaa. Kuna uharibifu wa mali na mazingira. Tulikuwa hoja ni ya 8, tulizungumzia nyimbo za uchochezi kwa mpinzani wa mwekevu. Kutoka kwa mpinzani wa mwekevu zinazozua ghasia baada ya uchaguzi. Pia kuna kuchomwa kwa magari kana kwamba ni mabiwi ya taka. Wengine wale walitekeleza hivyo ni yule kijana mwenye shati la Hitman. Pia kuna vilio kutoka kwa waliokuwa wakiteketezwa. Kwa mfano kuna kilio cha mkewe Ridhaa. Alikuwa anaitwa nani? Teri. Kwa hivyo useme Teri. Kwa hivyo kuna vilio kutoka kwa waliokuwa wakiteketezwa, kwa mfano Teri. 11, kuna kubakwa kwa mabinti wa Kaisari, yaani Lemi na Mwanaheri. Hiyo ilikuwa athari mojawapo. Kubakwa kwa mabinti wa Kaisari, yaani Lemi na Mwanaheri. Athari ya 12 ni askari wafanya fujo uone, kuwafyatulia risasi vijana walioamua kufa kishujaa. Kwa hivyo hata hapo unaweza kusema vizuri kuwa askari hao wafanya fujo uone wanawaua nani? Vijana, ikiwepo yule kijana mwenye shati la Hitman lililoandikwa Hitman. Athari nyingine ya vita, unajua pia unazungumzia athari ya vita wakiwa pale kambini, shida zipi waliziona. Kwa hivyo kuna magonjwa ya homa ya matumbo wakiwa kambini ambayo inasababisha vifo kwa mujibu wa kama jinsi ama si kama tunavyoelezewa na nani? Na Kaisari. Homa ya matumbo. Pia kuna njaa na ukosefu wa maji kambini. Na mwisho kuna kukimbilia chakula kwa watu wazima, jinsi wafanyavyo watoto. Kwa hivyo muhimu nakwambia ni kuandika. Ukiambiwa kama swali hili nilikwambia ni swali la insha, unapaswa kuandika alama 20. Usiwahi andika alama 10. Sasa hivi mwongozo wale ambao waliteua mtihani huu walisema kuwa tuweke mara mbili, hoja moja mara mbili, lakini sasa kanseli haifanyi hivi. Kila hoja inapaswa kuwa hoja alama moja, hoja moja alama moja.